Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ma'ashara al-muslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kuregesha tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa umri na afia kutoka katika Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Twasema alhamdulillahi ala hadhihi ni'am. Wapenzi wa Islamu, kwa wale waliobahatika wakawa Ijumaa iliyopita katika msikiti kama huu walimsikia imamu akieleza as-sala, akaeleza ya kuwa sala imegawanyika mara mbili. Pana sala ya kisheria ambayo kwamba ndio hizi swala tano kwa siku, na kuna swala ambayo kwamba ni as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imamu akaeleza as-salatu shar'iyya, swala ya kisheria, na mimi nikaonelea kuna ubora wa kueleza swala hii ya pili ili ipate kutimia mada ambayo kwamba imeanzwa katika juma lililopita. Wapenzi wa Islamu, ukitaka kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ana utukufu. Ukitaka kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallama ni basharan la kalbashar. Ukitaka kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kuwa faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, angalieni mfano huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusimamisha Uislamu alituwekea nguzo, ikiwepo nguzo ya swala ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Hii ni swala, atakayeisimamisha basi kasimamisha dini, na atakayeiwacha basi kavunja dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea nguzo ya kufunga siku ya mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yeyote atakayewacha hata kama siku moja katika Ramadhani amdan, kwa makusudi, basi afunge umri wake wote, huwa hajailipa siku kama hiyo. Mwenyezi Mungu akatuwekea nguzo ya haji ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yeyote atakayekuwa na uwezo wa kwenda kuhiji kisha na asihiji, falyamuti yahudiyan au nasrania, basi afe Yahudi ama Nasara, mtu kama huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea nguzo ya zaka ambayo kwamba ni sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yeyote ambaye kwamba hatotoa katika kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku, basi hajayasafisha wala hajayatakasa mali yake. Nguzo hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea na ametulazimisha kuzitenda. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kutuamrisha sisi kuzitenda, je, Mwenyezi Mungu huswali? Mwenyezi Mungu hufunga? Mwenyezi Mungu hutoa zaka?
Utaona yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayafanyi, lakini katika as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama Mwenyezi Mungu ameianza yeye mwenyewe katika Suratul Ahzab akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii yote aonesha ya kuwa zile nguzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote hakuzitenda, lakini katika swala ya Bwana Mtume Mwenyezi Mungu ndiye ameianza kuonesha utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Islamu, swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam itapelekea watu kwenda peponi. Katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi kama hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha kana yaumul qiyamati jaa ashabul hadithi biaidihimul mahabir, itakapokuwa siku ya Kiyama wale watu wa hadithi watakuja na mikono yao imeshika ile mabawa ambayo kwamba ilikitumika kuchota inki kuandika hadithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia Jibril awaendee, ayatiyahum wa yasaluhum manhum. Jibril ataambiwa waendee wale uwaulize ni kina nani, na si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawajui ni kina nani, ila ni katika hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril atawaendea, atawauliza ni kina nani. Wale watamjibu wakimwambia nahnu ashabul hadithi, sisi ni watu wa hadithi. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema udkhulul jannata talama kuntum tusalluna ala nabii sallallahu alayhi wasallama, ingieni peponi kwa kuwa nyinyi ilikuwa hamuachi kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Munapozisoma hadithi munamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Munapoandika hadithi hatajwi mtume ila baada yake husaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Leo watu wa hadithi waambiwa udkhulul jannata talama kuntum tusalluna ala nabii, ingieni peponi maadamu nyinyi mulikuwa hamuachi kumsalia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wa Islamu, mara nyingi sisi hujiuliza kwa nini twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini dua zetu hazitakabaliwi? Mimi namuomba Mungu aniondoshe maradhi lakini maradhi huzidi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniondoshe matatizo fulani lakini matatizo kama yale hayaondoki. Kuna kitu gani? Kuna pingamizi gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema inna duaa mawqufun baina as-samai wal ard, hakika ya hii dua husimama baina ya mbingu na ardhi. La yas'adu minhu shay'un, haipandi kitu chochote, hatta tusalla ala nabii sallallahu alayhi wasallama, mpaka asaliwe Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yani hii ni dua, kuswala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo lifti ya kupeleka haya maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hapana swala ya Mtume katika dua kama ile, basi ile dua inabaki kuwa hapa kati na kati, wala haiendi popote. Na ndo Ibnul Qayyim al-Jawzi kutegemea hadithi kama hii akasema, as-salatu ala nabii fi du'ai kalfatihati fi salati, swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika dua ni mfano wa suratul Fatiha katika swala. Suratul Fatiha ni sharti la kutimia sala. Inapokosekana suratul Fatiha huwa swala kama ile haijatimia, na vile vile inapokosekana swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama huwa dua ile haijatimia. Huyu ni Ibnul Qayyim al-Jawzi akitegemezea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Adimi salata ala nabii Muhammadin faqabuluha hatman bighairi taraddudi a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadin.
Mshairi atuambia adimi salata ala nabii Muhammadi, dumisha katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fakabuluha, kukubaliwa kwake, hatman ni garanti, bighairi taraddudi, hamna taraddudi yoyote katika swala ya Mtume, hukubaliwa moja kwa moja. A'maluna baina alqabuli wa raddiha, amali zetu zote ziko baina ya kukubaliwa na kurudishwa, illa salata ala nabii Muhammadi, isipokuwa swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengine maneno kama haya yaweza kuwashangaza wengi, yani swala ya Mtume ikubaliwe moja kwa moja, lakini amali zingine zote kuna possibility ya kukubaliwa na kuna possibility ya kukataliwa. Naam. Hivi kuna kitabu bora kuliko Al-Qur'anul Karim? Hivi kuna kitu ambacho kwamba cha kupa thawabu nyingi katika kuisoma kuliko Al-Qur'anul Karim? Harufu moja kwa thawabu 10. Lakini angalia mwanadamu anapoisoma ile Qur'ani kisha afike sehemu inayosema ala la'natullahi ala al-kadhibin, laana ya Mwenyezi Mungu kwa yule mtu mrongo, na yeye ndo mrongo mkubwa. Huwa ile Qur'ani imemlaani ama haikumlaani? Mtu huyo huyo anayesoma Qur'ani anafika sehemu anayesoma ala la'natullahi ala al-kadhibin ala adh-dhalimin, laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale watu madhalim, huwa imemshukia laana ama haikumshukia? Chukua mtu yuwasali, lakini yuwasali kwa kujionesha ama aonekane yuwasali sana, yani swala yake ni ya ria, huwa swala ile yuwakubaliwa ama apigwa nayo? Kwa hivyo a'maluna baina alqabuli wa raddiha, amali zetu hizi zote ziko baina ya kukubaliwa na kukataliwa, swala na zote zingine, illa salata ala nabii Muhammadi, isipokuwa swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi Waislamu, swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina usaidizi mkubwa, yafanya mambo makubwa na mambo mazito. Na miongoni mwa usaidizi pengine ni wasimulie kisa cha Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri asema alikuwa katika tawafu. Katika ile tawafu akamkuta bwana anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi. Sufyanu Thauri likamshangaza hili, akamwendea amuuliza, ya hadha tarakta tasbiha alwarida huna watamassakta bisalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, e bwana, hivi umewacha zile nyuradi na dua zinazoombwa katika tawafu na umeshikana na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake? Ule bwana akamuuliza, man anta? Akamwambia ana Sufyan Thauri. Amwambia wacha nikusimulie. Asema inni kuntu hajan ma'a walidi, upo wakati mimi nilikuwa haji pamoja na babangu. Fatuwufia walidi, babangu akafa kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, lakini ikaonekana ishara mbaya, iswadda wajhuhu, uso wa ule baba ukapiga weusi wa kiza. Wantafakha batnuhu, tumbo la ule baba likafura. Wazraqat ainahu, macho ya yule baba yakageuka rangi ya bluu. Ule kijana akawa hana lingine ila ni kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Asema faghattaituhu, nikamfinika. Baada ya kumfinika, anasimulia akisema fanamat ainaya, macho yangu yakalala, yani ikachukuliwa na usingizi. Asema fa idha birajulin, nikamwona mtu lam ara ajmala minhu, sijaona mtu mzuri mfano wake, wala andhafa thauba, wala sijaona mtu mwenye nguo nadhifu sampuli yake, wala atyaba riha, wala sijamuona mtu anayenukia harufu mzuri sampuli ya huyu niliyemuona. Asema famasaha ala wajhi abi, kapitisha mkono wake kafuta katika uso wa babake. Fasara abyadha min allabani, ule uso uliokuwa na weusi wa kiza ukawa mweupe kushinda maziwa. Asema thumma masaha ala batni, kisha kapitisha mkono katika tumbo lake. Faada kama kana, mkono kama ule tumbo kama lile likarudi kama lilivyokuwa. Kashangazwa ule kijana, anamuuliza man ant, Ni nani wewe? Anamwambia ana Muhammadur Rasulullah, mimi ni Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Kana abuka kathira almaasi, babako alikuwa ni mwingi wa maasia. Ghaira annahu kana yukthiru salata alayya, lakini yeye alikuwa na wingi wa kunifanyia sala, kuniswalia mimi. Falamma nazala bihi ma nazal, yalipomshukia yaliyomshukia, yalipomkumba yaliyomkumba, istaghatha bi, alinitaka msaada mimi, faaghathtuhu, nikamsaidia. Wa ana ghiyathun liman yukthiru salata alayya fi dari dunya, na mimi ni msaidizi mkuu kwa yule ambaye kwamba atafanya wingi wa kunisalia katika dunia. Msalie mtu. Allahumma salli ala nabii Muhammad waj'alhu shafi'ana bifadlika fi ghadi walaqad alimtuka mun'iman mutafadila walidha da'awtuka fastajib li sayyidi. Wapenzi wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awazungumzia wale watu ambao kwamba watakuwa katika kikao kisha wasimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala wasimswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya kuwa watu kama hawa watakhasirika, kwa hadithi iliyopokewa na al-Imam Tabarani. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, ayyuma qaumu jalasu fi majlisi, watu wowote wale watakaokuwa waketi katika kikao chochote kile kitakachokuwa, thumma lam yadhkuru Allah, kisha watu kama hawa wasimtaje Mwenyezi Mungu, walam yusallu ala nabii, wala watu kama hawa wasimswalie Mtume, kana dhalika almajlisu alayhim tiratan yawm alqiyama, kikao kama kile kitakuwa ni majuto siku ya kiyama kwa wao. Kwa hivyo kila kikao tunachoketi ni lazima tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na kwa hadithi ya Abi Dharr aliyopokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa na masahaba wake kawauliza masahaba wake, ala ukhbirukum bi abkhali nnas, enyi masahaba wangu, siwajulisheni mabakhili wa watu? Kila mmoja anaposikia bakhili katika sisi huona ni yule kapewa mali nyingi lakini hatoi, kapewa majumba, ana mashamba, hasaidii wala hajiangalii mwenyewe, mchafu. Basi huo sisi ndio tunamhesabu bakhili, lakini huo ni bakhili mdogo. Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaambia masahaba baada ya kuwa masahaba wanataka kumjua ni nani bakhili, Mtume asema man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, ni yule ambaye kwamba nitatajwa mbele yake na asinisalie. Msalie Mtume. Wapenzi wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab aya tuliyoisoma inasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya kama hii azungumziwa bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anapozungumziwa mtu mkubwa lazima yale maneno yawe ni mazito ili yapate kumweleza uhakika wa yule anayezungumziwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza aya hii kwa taukidi mbili, misisitizo miwili, pamoja na kwamba katika mazungumzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji msisitizo. Msisitizo yahitajika kwa yule mtu anayefahamika ya kuwa ni mrongo, haaminiwi, ndo atatia msisitizo katika mazungumzo yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na taukidi mbili katika hii aya, tashrifan wa ziyadatan fi ta'dhim, kuonesha ukubwa na sharafu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema inna Allah. Taukidi ya kwanza ni katika inna, inna ni harfu taukidi. Kisha jumla yoyote inayoanza kwa jumla ismiya huwa pana taukid. Kwa hivyo aya kama hii imeanza na misisitizo miwili kuonekana umuhimu wa lile litakalozungumziwa na yule atakayezungumziwa katika aya kama hii. Inna Allah, kisha Mwenyezi Mungu akasema wa malaikatahu, na malaika wake. Kwa nini ikaja idhafa na malaika wake?
Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika hali ya kuonesha ukubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi chukulia mfano mwanadamu amekuja mkubwa wa wizara yoyote ama wa kitu chochote pamoja na wafuasi wake, kisha akwambie hakika yangu mimi na wafuasi wangu wote tupo chini yako. Unaona umepewa ukubwa ama hujapewa ukubwa? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema inna Allaha, Mwenyezi Mungu wa malaikatahu, na malaika wake wote wanafanyaje? Yusalluna ala nabii, wanamsalia mtukufu wa daraja. Kwa nini ikaja yusalluna, haikuja sallau? Lau ingekuja sallau kwa fi'lul madhi, ingekuwa Mwenyezi Mungu na malaika walimsalia wakati uliopita, lakini swala imeisha. Lakini hili imekuja kwa fi'lul mudhari liifadati daimumati wal istimrar, imekuja kwa fi'lul mudhari kuonesha udaima wa hili jambo na kuendelea. Mwenyezi Mungu na malaika wake walimswalia, wanamswalia na watamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yusalluna ala nabii, wanamswalia mtukufu wa daraja. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme ala nabii, hakusema ala Muhammad ama ala rasul? Lau Mwenyezi Mungu angesema yusalluna ala Muhammad, wangekuwa wameanza kumswalia mtume toka mtume alipozaliwa. Ama lau angesema Mwenyezi Mungu yusalluna ala rasul, wangekuwa wameanza kumswalia mtume toka mtume alipopewa utumi. Lakini Mwenyezi Mungu asema yusalluna ala nabii, wanamswalia mtukufu wa daraja. Sasa tutamuuliza mtume ya kuwa mata kunta nabia ya Rasulullah, wewe ulikuwa lini nabii? Na maneno haya ni hadithi ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, wala si maneno yangu ikawa ni bid'a na uzushi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa Adamu munjadilun fi tinati, nilikuwa nabii na Sayyidina Adama bado yuko udongoni hajaumbwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari yuko katika alamu nubuwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu na malaika wake wameanza kumswalia mtume toka wakati Adama hajaumbwa mpaka sasa, ila ayaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka wakati kiyama kitakaposimama. Sasa iwapo wakati wote huu Mwenyezi Mungu muumba na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wewe hutaki kumswalia, wewe nani? Muumba anamswalia mtume, wewe kiumbe unakataa kumswalia mtume, wewe nani? Wewe unaongeza nini ukimswalia mtume? Mtume hafaidiki kwa swala yako, wewe ndo unafaidika na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, wanamsalia mtukufu wa daraja. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Baada ya kuwa tendo kama lile kalianza mwenyewe Mwenyezi Mungu na malaika wake, kisha sasa ndo anawaamrisha waumini. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema ya ayyuhal muslimun? Amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kwa sababu ajua kutakuja wakati watakuwepo watu hawataamini swala ya mtume, hawatamuamini mtume, watanuna wakisikia swala ya mtume, watakasirika wakisikia swala ya mtume, wakisikia mtume yuwasaliwa huwa ni maneno ya watu wa maulidi, wala si aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo akasema ya ayyuhalladhina, enyi mnaoamini. Si kila mmoja awezaye kumswalia mtume. Ukiona mdomo wake umefungika, huwa hakuingia katika alladhina amanu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mnaoamini, sallu alayhi, mswalieni. Hili ni fi'lul amr. Penda usipende, kumswalia mtume ni lazima na ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sallu alayhi. Na siku yoyote inapokuja amri huwa yaja kwa maana mbili, ya ima ile amri iwe ni amrun haqiqiyun bimaana alwujub, ni amri ya hakika kwa maana ya lazima, ama amrun majaziyun bimaana alistihbab, ama amri ya majazi kwa maana yapendekeza Kulifanya lile jambo. Sasa tunataka tuangalie hii swala ya Mtume, hii amri iliyokuja hapa ni amri ya hakika kwa maana ya lazima utamswalia, ama ni amri ya majazi kwa maana yapendekeza kumswalia? Ukitaka kujua hili, angalia katika swala ya Mtume imekuja waid ama haikuja waid? Imekuja kichapo fulani kwa yule asiyemswalia ama haikuja? Mtume sallallahu alayhi wasallam siku katika masiku alipokuwa akipanda mimbar, masahaba wake wanamsikia asema amin, amin, amin. Masahaba wakashangaa kwa sababu si ada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baadaye wakamuuliza, ya Rasulullah, tumekusikia wasema kadha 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 na si ada yako, kwa nini? Asema moja wapo ya amin kanijilia mimi Jibril, akasema raghima anfu mri'in dhukirta indahu falam yusalli alayhi, ameangamia yule ambaye kwamba umetajwa mbele yake kisha asikuswalie. Sema amin ewe Muhammad. Mtume akasema amin. Kwa hivyo twaiona kwa kuwa kuna waidi katika swala ya Mtume. Hii ni amri iliyokuja hapa, ni amrun haqiqiyun bimaana alwujubi, amri ya hakika kwa maana ya lazima, penda usipende, lazima kumswalia Mtume. Sallu ala Muhammad. Malaikatu Rahmani jalla jalaluhu tahufu biqaumin yadhkuruna Muhammadan yaquluna zidu min madaihi Ahmadin wajiddu wala tansaw mada dahri Ahmada fajibrilu wal amlaku fi darajatihim ghidhauhum dhikru nabiyi Muhammada wa quddamu rabbi fi samawati kulliha yusalluna ikraman ala alami lhuda wa hal sayyidu sadati illa nabiyuna ata rahmatan lilalamin wa sayyida wama dhikru khairu lkhalqi illa mutahharun liadnasi qalbin qad adarra bihi sada wa dhikru habibullahi la shakka indana tariqun ila aljannati fasluk mujarrada. Malaikatu rahmani jalla jalaluhu, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tahufu biqaumin yadhkuruna Muhammada, wanawazunguka na wanafinika watu wanaomtaja Mtume Muhammad. Na hapa twatarajia ya kuwa malaika wametuzunguka insha Allahu Ta'ala. Yaquluna zidu min madaihi Ahmadi, wale malaika wanasema zidi kumsifu Bwana Mtume Muhammad, hatuzisikii sauti zao. Wajiddu wala tansau mada dahri Ahmada, na muji kaze zaidi wala musikose mwaka mzima kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fajibrilu wal amlaku fi darajatihim, Jibril na malaika wengine katika daraja tofauti tofauti. Ghidhauhum dhikru nabii Muhammada, chakula chao ni utajo wa Bwana Mtume Muhammad. Jamaa watashangaa, hivi malaika chakula chao ni swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Naam, malaika hawali, lakini waambiwa wakati wote toka alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika alamu nubuwa mpaka wakati ujao huwa wanamswalia Mtume. Je, ni chakula chao? Si chakula chao? Ghidhauhum dhikru nabii Muhammad wa khuddamu rabbi fi samawati kulliha, na watumishi wa Mungu katika mbingu zote, yusalluna ikraman ala alami lhuda, wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa hal sayyidu sadati illa nabiyuna, na je kuna bwana wa mabwana kumliko mtume wetu? Ata rahmatan lilalamina wa sayyida, amekuja ni rehma kwa walimwengu wote, ni bwana. Wama dhikru khairul khalqi illa mutahharun, na haikuwa kumtaja kiumbe bora illa ni kutahirisha liadnasi qalbin qad adarra bihi sada, kwa nyoyo ambazo kwamba zimepatwa na kutu, wakimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kutu kama zile huondoka. Wa dhikru habibullahi la shakka indana, na kumtaja kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapana shaka kwetu sisi. Tariqun ila aljannati fasluk mujarrada, ni njia ya kwenda peponi, basi tushikamane nao. Wapenzi wa Islamu, kwa ulimwengu tulioko nao sasa, kuna watu wajiita ahlu sunna, watu wa sunna, yani wao ndo wamjuae Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yao, Wengine wote wamepotea, makafiri, makhurafi, washirikina, wao ndo ahlu sunna. Wanavyojitambua sivyo wanavyoonekana. Sasa leo twataka tujue alama ya watu wa sunna ni ipi, kwa sababu huyo anayejiita ahlu sunna anaposikia swala ya Mtume mununa, hukasirika, hana raha, ni bid'a, ni uzushi anapoisikia swala ya Mtume, alafu yeye ajiita ahlu sunna. Sasa tunataka jawabu kutoka kwa kitukuu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali anatuonesha alama ya watu wa sunna ni gani, na maneno haya ameyataja al-Imam Suyuti katika Ad-Durrul Manthur. Asema Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali asema alamatu ahli sunna kathratu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alama ya watu wa sunna ni kufanya wingi wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe unaposwaliwa Mtume hukasirika, hununa, vipi utakuwa ni ahlu sunna? Jirekebishe, mswalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, watu wenyewe watakuona ya kuwa wewe ni mtu wa sunna kabla hujajiita mtu wa sunna. Sallu ala man kallamathu dirah wa biriqihi kafat almi'ina as-sa'u والجضع حن له وما الأجذاع بأرق منا أنفسا وفهوما. صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل.
صلوا على من قد شفى بالريق عين الضرير ولدغة الصديق وأعاد طعم الماء مثل رحيق إذ مج فيه العنبر المختوما. صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم.
Wapenzi wa Islamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mpana, hana mwisho wa kuelezwa. Na wale ambao kwamba husema mumezidi katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tuomba mipaka ya kumswalia Mtume ni ipi, tujulishe ili tusipate kuivuka, kwa sababu sana wenyewe mumezidi kumswalia Mtume, tuomba kuijua ile mipaka ya mwisho wa swala ya Mtume ili tufike pale, tusivuke kwenda mbele. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpinge utakavyompinga, fanya utajo wake ukatike, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atazidi kung'ara, atazidi kuwa juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna shani'aka huwal abtar, anayekutukia we Muhammad ndo tutaukata utajo wake. Wapenzi wa Islam, kabla ya kumaliza khutba, kwa mawiki kadhaa yaliyopita kulikuwa na masala ya Eidul Adha. Na je, huwezekana ya kuwa Arafa zikawa tofauti? Yawezekana ya kuwa wale wakala Idi sisi ni kesho yake, ama sisi tukala Idi wao ni kesho yake, ama ni ile ya kuwa Arafa ni moja ulimwengu mzima? Masala haya yalizungumziwa kwa uthibitisho katika Al-Qur'an na ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa wengine walikuwa hawana hujja ya nasi yoyote, ila utetezi ni kuwa ni Arafa ni moja katika ulimwengu mzima, hakuna aya, hakuna hadithi. Wapenzi wa Islam, leo napenda nitoe fatwa ambazo kwamba zimezungumzwa na mashehe wa Kisaudi, sababu leo tutasema mashehe wengine tutaambiwa au mashehe wale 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 wa kuzusha, wa ukurafi, wa nini, lakini hawa ni wale wale mashehe wa Najdi wanaokubaliwa na ndugu zetu. Wamesema nini katika jambo kama hili? Fatwa iliyoko mbele yangu ni ya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen katika Majmuu Fatawa wa Rasail mujallad ya 20 katika kitabu Siyam. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen anaulizwa, je, kwetu tuseme umeandama alafu ikawa kwetu tayari sisi ni tarehe 9, sisi ni tarehe 8, wale Wasuudi ni tarehe 9 wafunga Arafa. Je, twafaa kufunga Arafa? Asema la, mutafunga kulingamana na muandamo wa pale mulipo. Pale vile vile akaeleza, je, sisi ikiwa kwetu ni tarehe 10, Saudia ni tarehe 9, sisi tutafunga kwa kuwa wao ndo wasimama Arafa? Asema la, itakuwa makosa, nyinyi Kwa sababu kwenu ni tarehe 10 kulingamana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Hii ni fatwa ya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, tutaibandika kwa kila mmoja asome, na zipo fatwa nyingi za maimamu wengine wa kutoka Najd insha Allahu taala. Kwa yule ambaye kwamba yuwazitaka atuone, tutampatia ili wajue mashehe wao wenyewe hawakubaliani na hilo. Vipi mnasimama na msimamo huo? Tukirudi katika msimamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria ya Mungu hatuwezi kupotea. Lakini tukenda katika msimamo wa mamlaka na wa nchi tutapotea. Na ndio maana mpaka Saudia ilikuwa tarehe 1 ya Muharram ni Jumanne, wameibadili ni Jumatatu, wakaibadilisha tarehe 1 kama ile ikawa Jumanne, wakisema tumekosea na ile kalenda ya Ummul Qura iko makosa, tumeibadilisha. Sasa ukimfuata mwanadamu utapotea tu, lakini ukiifuata sheria ya Mungu siku zote huwezi kupotea. Turudi katika sheria ya Mungu, na kwa yule ambaye kwamba pengine aona twazungumza bila uthibitisho, aingie katika mitandao apungue kwa tarehe 1 ni lini Saudia, ataona ya kuwa High Court ya Saudia imebadilisha date, bali ya kuwa tarehe 1 ni Jumatatu kama inavyosema Ummul Qura, kalenda yao ni Jumanne. Sasa wapenzi wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.